Mradi wa vijana unaitwa Building a Better Tomorrow, yani BBT, lakini kwa lugha ya Kiswahili Jenga Kesho Iliyo Bora. Mradi huu ni mahususi kwa ajili ya vijana na wanawake. Una nia au lengo la kuwawezesha vijana kutumia fursa nyingi sana ambazo ziko kwenye sekta ya kilimo. Na umeletwa kwa sababu tunaona kwamba kuna fursa nyingi katika sekta ya kilimo na hatujazitumia kama nchi. Ile hali kuna vijana wengi sana, zaidi ya asilimia 44 ya idadi ya watu Tanzania ni vijana, na wengi hawana ajira. Lakini pia ukiangalia zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania wanajishughulisha na kilimo. Lakini mchango wa sekta ya kilimo kwenye pato la taifa ni asilimia 26. Ni kiwango kidogo sana. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan akaona kuna umuhimu wa kuja na program hii ili kuwaingiza vijana kwenye sekta ya kilimo, tuongeze pato la taifa kupitia mchango wa sekta ya kilimo, lakini pia kuwainua vijana kiuchumi kwa kuwapatia ajira. Kwa hiyo programu yetu inatekelezwa nchi nzima na vijana wanaolengwa na wanawake ni kati ya umri wa miaka 18 mpaka 40. Na jinsi ambavyo tunatekeleza hii programu ni tofauti na programu zingine zote ambazo zimepita nyuma ambazo zilikuwa zinawahusisha vijana. Hii programu ya BBT inaenda moja kwa moja kutatua changamoto ambazo zimekuwa zikiwasababisha vijana wasijihusishe na kilimo biashara. Matatizo ambayo yanaenda kulengwa na kutatuliwa moja kwa moja ni umiliki wa ardhi, ukosefu wa mitaji, teknolojia, lakini na masoko. Na programu inaenda kutatua haya kwa namna gani? Ni kwa kupitia mfumo wa block farming. Mfumo wa block farming ambao tutautumia kwenye programu ya BBT utawaweka pamoja vijana au wanawake kwa ajili ya kulima kwa pamoja na katika mfumo ambao unaratibiwa kwa pamoja kwa ajili ya kuongeza tija. Kwa hiyo wakiwa katika block farm watalima kwa pamoja, watachagua mbegu moja na watahudumia mazao kwa pamoja. Wakati huo huo mnunuzi anakuwa ameshapatikana, ndio wanafanya kulima, na hiyo ndio zana hasa ya kilimo biashara. Kwa hiyo programu ya BBT hakika inaenda kutatua tatizo la ajira kwa vijana. Lakini mbali na kuwapatia vijana au kutatua shida ya ardhi, tunatambua kuna vijana wengi ambao kwenye sekta ya kilimo na wanaendelea kwa muda mrefu, lakini hawahitaji kuja kupata ardhi kama ilivyo wengine ambao watakuja kwenye ardhi. Kwa hiyo hawa tunawafikia kupitia dirisha la mikopo na misaada ya riba nafuu ambayo imewekwa kupitia programu ya BBT ambayo itawafikia vijana hawa sasa. Kwa hiyo vijana ambao wanaendelea na shughuli za kilimo, mathalan labda wanahitaji huduma za umwagiliaji, miundombinu ya umwagiliaji au wanahitaji miundombinu ya kusindika, programu itawapitia kupitia mfuko wa pembejeo wa taifa ambao sasa unatoa hii mitaji ya BBT.